Mdundo wa utamaduni wa Afrika umekita hapa Texas, na idadi kubwa ya Wamarekani weusi wanajaribu kusaka mizizi yao.
Personally, if I was not a citizen,
Dallas kwa sasa ni makazi ya maelfu ya Waafrika, lakini haijawa safari rahisi kwa kila mtu kujisikia yupo nyumbani.
it's kind of that constant struggle of like,
Ni kama kila siku tunapambana tukiwa hapa. Hatuko tena Afrika na tunajaribu kukubalika, lakini hatuchukuliwi kama Waafrika ila Wamarekani weusi. Unapoamua kuhamia upande wa Wamarekani weusi, unachukuliwa kama umetupa utamaduni wako au sio Mwafrika tena, umepoteza utambulisho wako wa Kiafrika.
you're not African anymore. You're losing your identity.
Licha ya utata uliopo kuhusu utambulisho, Waafrika waishio Marekani wanasema uchaguzi unavyozidi kukaribia, masuala yanayowagusa wao ni sawa na raia yoyote aishie Marekani. Licha ya kwamba Dallas imejaaliwa kuwa na watu kutoka mataifa mbalimbali, lakini wahamiaji kutoka Afrika hawatoweza kupiga kura katika uchaguzi wa mwaka huu kwa sababu wengi hawana uraia wa Marekani.
Nafikiri mama yake Tamara kidogo alikuwa na wasiwasi kuhusu mimi, labda kwa sababu ni Mwafrika, nimetokea Uafrika, na sasa alikuwa aamini kama niko kweli nampenda mwanaye Afrika.
Nyangi ambaye ni Mtanzania hawezi kupiga kura kulingana na sheria licha ya kuwa amemwoa Mmarekani mweusi Tamara. Hata hivyo, tofauti za kiutamaduni baina yao haijawahi kuwasumbua licha ya familia zao kuwa na mashaka kidogo.
Don't bother me too much.
Halinisumbui sana. Rafiki zake hutembelea hapa na huzungumza lugha yao, na kwa kuwa hutaka kujua unachozungumza, huenda mbele na nyuma nikisikiliza.
Tukizungumzia swala la Wamarekani weusi na Waafrika kwa ujumla, bado inaonekana kama vile maelewano sio mazuri sana.
Wamarekani weusi hawataki kuwajua Waafrika na Waafrika hawataki kuwajua Wamarekani weusi. Waafrika tayari wana taswira ya Wamarekani weusi na weusi wa hapa tayari wana taswira za Waafrika, na hamna mtu ambaye anajaribu kuelewana, kufanya maelewano hayo. So nafikiri ndio tatizo kubwa hiyo.
Kuna ishara kuwa mtazamo unabadilika, huku rais wa kwanza Mwafrika akikaribia kumaliza muda wake katika ikulu ya White House. Kuna matumaini pia, bila kujali nani atashinda uraisi, mahusiano baina ya Wamarekani weusi na Waafrika wanaoishi hapa utazidi kuimarika. Zuhura Yunus, BBC, Dallas, Texas.
It is me and you.